الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Katika darsa yetu ya leo ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim ni suratu Al-Maida, tumefikia kwenye aya ya 51. Tutasoma biidhnillah al-Karim kuanzia aya hiyo ya 51 mpaka aya ya 57. Kwanza tutapitia tarjama yake, lakini pia aya hizi zina fawaidi nyingi, tutazitazama fawaid, lakini pia kuna maelekezo namna ya kuzielekeza aya hizi kwa sababu ya upotoshaji ambao unatumika na baadhi ya watu kwa maslahi yao. Wanazitumia aya hizi au baadhi katika aya hizi tutakazozisoma katika kutia nguvu upotofu wao. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutoa maelekezo juu ya jambo hilo. Kwa hiyo tutaanza kuzisoma aya hizi kwa kutazama tarjama yake na ufafanuzi mfupi na fawaidi ambazo zipo katika aya hizi, fawaid, faida za kiiman, faida za kiitikadi na tanzo za sheria. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu almu'minin wa yaqulu lahum ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, enyi ambao mmeamini msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni marafiki. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu, msiwafanye enyi ambao mmeamini msiwafanye alyahuda wan nasara awliya, mayahudi na manasara kuwa ni marafiki, msiwafanye wao kuwa ni marafiki. Baadhuhum awliya ba'd, baadhi yao ni marafiki kwa baadhi, baadhi yao ni marafiki kwa baadhi nyingine, yani wao kwa wao ni marafiki. Baadhuhum awliya ba'd, baadhi yao ni marafiki kwa baadhi nyingine. Kwa hiyo pana wakfu hapo ambao tunaweza kusema ni lazim, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanye mayahudi na manasara kuwa ni marafiki. Alafu baadhuhum awliya ba'd ni jumla mustanafa, jumla ambayo ni kuanzwa upya, hapo ilipo baadhi ni mubtada, kwa sababu tukiunganisha tukisema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya ba'd, itakuwa ni jumla halia, jumla halia, ay la tattakhidhuhum fi hadhihi alhal, msiwafanye wao kwa marafiki katika hali hii, hali ya kuwa wao ni marafiki. Na ndio maana katika misahafu ukiangalia pameandikwa waqfu lazim pale kijimimu juu pale. Lakini pamoja na kwamba ni jumla tu istinafia au jumla tu mustanafa, lakini pia ni taalili ya makatazo, sababu imetolewa sababu ya kukatazwa kuwafanya wale marafiki, kwa maana hailingani nini kuwafanya marafiki wao, kwa sababu wao wanapendana wenyewe kwa wenyewe, huwa wanapendana wao kwa wenyewe siku zote, wanaungana kwa adui watatu dhidi ya adui watatu, adui yao ni Muislamu. Kwa maana baadhi yahudi awliyau baadhihim, baadhi ya mayahudi ni marafiki wa baadhi nyingine, wa baadhi an-nasara awliyau baadhihim, wa baadhi an-nasara awliyau baadhihim, na baadhi ya manasara ni marafiki wa baadhi nyingine, wako namna hiyo. Lakini pia inahitamili kwamba baadhi ya mayahudi ni marafiki wa baadhi ya manasara, pia hayo yanahitamili, pamoja na kukosoana kwingi kwao na kuchukiana, Waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahud ala shay. Hawa na hawa wanakosoana tu. Pia kule katika min alladhina qalu inna nasara akhadhna mithaqahum fanasu hadhan mimma dhukiru bih faaghrayna bainahum al'adawata walbaghdha'a ila yawm al-qiyamah وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا يكون يا 14 فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Kwa uadui kwa huko, lakini baadhi yao ni marafiki wa baadhi nyingine, ndivyo walivyo. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewafanya marafiki wao miongoni mwenu. Waman yatawallahum, na yoyote atakayewafanya marafiki wao minkum, miongoni mwenu, fa innahu minhum, basi hakika yeye ni katika wao, basi yeye ni katika wao, yeye ni katika wao kwa dhahir, kwa sababu ya kule kuwasaidia na kuwanusuru. Ama katika batil inawezekana ikawa munasara huu na muawana huu utapelekea kwenye kufuata mila zao, kwa sababu madhambi yanavuta baadhi yake kuyavuta mingine, lianna dhunuba yajurru ba'daha ba'dha. Kwa dhahiri inaweza kama mtu akabaki kuwa Muislamu, lakini hatari hilo ni hatari kwake kuwafanya kwamba wao ndio marafiki wa ndani, akawafanya wao ndio bitana wake, ndio watu wa kuwapa siri, ndio watu wa kuendesha mambo yake. Waman yatawallahum minkum, na yoyote atakayewafanya marafiki wao miongoni mwenu, fa innahu minhum, basi hakika yeye ni katika wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalim, hakika Allah hawaongozi watu madhalim. Kwa hiyo katika aya hii miongoni mwa faida zake ni uwajibu wa kujiepusha kuwafanya marafiki Mayahudi na Manasara. Na faida ya pili kwamba kule kutowafanya wao ni marafiki ndio katika yale ndio katika muktadha wa iman, imani inahukumilia hivyo. Na faida ya tatu, kuwafanya wao ni marafiki ni katika upungufu wa imani. Na faida ya nne ni kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanapendana, wanafanyana urafiki. Hivyo ndivyo walivyo. Kisha anasema Allah tabaraka wa taala, fatara alladhina fi qulubihim marad, fatara alladhina fi qulubihim marad yusari'una fihim, utawaona wale ambao pana katika nyoyo zao maradhi, maradhi ya shaka au maradhi ya unafiki. Utawaona wale ambao pana katika nyoyo zao au kuna katika nyoyo zao maradhi, maradhi yatakuwa ni maradhi ya nifaq au maradhi ya shaka. Yusari'una fihim, wanafanya haraka katika kuwapenda hao Mayahudi na Manasara. Yusari'una fihim, wanafanya haraka, yani wanakwenda kwa haraka katika kuwapenda hao Mayahudi na Manasara, kwa sababu yale maradhi walikuwa nayo shakkan, yani shakkan wa nifaq. Yaqulun, hali yakuwa wanasema kwa jumla halia, yaquluna, hali yakuwa wanasema, nakhsha an tusibana daira, nakhsha an tusibana daira, tunaogopa lisije likatupata sisi balaa. Nakhsha, tunaogopa, an tusibana daira, lisije likatupata sisi balaa. Liyakuna lana indahum yadun nahtami biha, tunawapenda hawa ili upatikane kwetu sisi mbele zao mkono, kwa maana ipatikane neema, ipatikane nguvu tutakayojihami kwayo. Sisi tuwapenda hawa ili watuhami. Fa'asa Allahu an yatiya bil fathi, basi hakika, fa'asa Allahu, basi kwa hakika Allah, fa'asa Allahu an yatiya bil fathi, basi kwa hakika Allah ataleta ushindi. Asa ni katika af'ali taraji, lakini kwa nisba ya Allah tabaraka wa taala hatusemi kwamba ni taraji, kwa sababu taraji ni kutamani lile ambalo ni gumu kupatikana kwake, watarajia. Kwa hiyo hapa ina maana ya hakika, uhakika. Sasa fa'asa Allahu, An yatiya bil fathi, kwa hakika ataleta Allah ushindi, au amrin min indihi, au jambo kutoka mbele zake, au amrin min indihi, au jambo kutoka mbele zake. Hapa amri kwa maana ya shani, min indihi, na jambo lenyewe ushindi ni kupewa nusra. Na muradi wanasema kama anavyosema Sheikh bin Uthaymeen na wengineo katika wanachuoni wa tafsiri kwamba muradi wa al-fathu pale ni fathu Makkah, na wengine wanasema ni nusra yoyote, mutlaq wa nusra. Na hii ndio ilikuwa adhhar kwamba ni nusra, hakika Allah ataleta nusra, au amri min indihi, au jambo kutoka mbele zake, yani kubainisha fedheha za watu hawa ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Qur'ani itawafedhehesha kama walivyofedheheshwa na surati Tauba, kama walivyofedheheshwa katika suratul Hashri. Kwa hiyo afasa Allahu an yatiya bil fathi au amri min indihi, au jambo kutoka mbele zake. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, na wao watakuwa kwa yale walioyaficha kwenye nafsi zao ni wenye kujuta, watapambaukiwa. Fayusbihu, na watapambaukiwa wao, ala ma, juu ya yale, asarru, walioyaficha, fi anfusihim, katika nafsi zao, nadimina, ni wenye kujuta, watajuta kwa yale waliyofanya. Hapa unaweza kutafsiri fayusbihu kwa maana fayaulu amruhum, basi litakuwa likawa jambo lao, na wao wakawa au watakuwa, fayusbihu, na watakuwa, sawaun adraku dhalika fi almasai au adrakuhu fi as-sabah. Kama kusema asbaha fulan nadima, asbaha fulan nadima, haina maana kwamba kule kujuta kumetokea asubuhi. Kwa fayusbihu, watakuwa, ala ma asarru, kwa yale walioyaficha, fi anfusihim, katika nafsi zao, nadimina, ni wenye kujuta. Watakuwa wenye kujuta. Sasa kwa nini walifanya vile? Walificha wao, walikuwa wanawaficha waumini kwamba wao hawana shida, hawajipendekezi kwa makufar, kwa ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, wala hawahangaiki kutafuta urafiki na wao, lakini Allah atakuja kufunua jambo hili, alafu wao watajuta, nadimi. Kwa hiyo katika aya hii vile vile faida katika aya hii ni kwamba wale ambao wana maradhi katika nyoyo, watu wenye maradhi kwenye nyoyo zao hawaachi kwenda mbio kutafuta urafiki wa ndani kabisa na Mayahudi na Manasara, bali na mushriki, kiasi ambacho wakati mwingine kusema qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri nyie. Ukisoma usiseme makafiri, sema wale watu wa dini nyingine. Maana sisi tuna watu tunafanya nao kazi, tuko nao katika shughuli mbalimbali, watu kweli kweli hawana chuki. Kwa hiyo si vizuri kusema kuita makafiri. Kwa hiyo Qur'ani tubadilishe aya zote zilizotaja makafiri, tuseme vingine. Msiwapende Mayahudi na Manasara, tubadilishe kwamba wapendeni. Sasa ni jambo haliwezi kuwa. Yuriduna yubadilu kalam Allah, wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Na uadui dhidi ya Uislamu uko wazi, na wale kupiga vita Uislamu uko wazi, wanajidhihirisha. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, zimedhihiri chuki kupitia vinywa vyao, na yale ambayo yamefichwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kama wapo wachache ni hao wachache, tunazungumza jambo kwa umumu, kwa ujumla wake, kama ilivyokuja Qur'an. Hatuwezi kubadilisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wa kibinadamu, kwa sababu fulani na fulani atachukia. Ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo tutazisoma vile vile nususi zilivyo. Kama aya imekuja imewagusa baadhi ya Waislamu kwa tabia zao na mambo yao, basi itakuwa ndio zimewagusa, ndio wao wamehusika. Wasiokuwa Waislamu aya zimewagusa, ndio wao wanahusika. Kwa sababu maneno haya Allah Tabaraka wa Taala yameletwa kwa viumbe, yameletwa kwetu, na maadamu wewe si mkamilifu, basi pana mahali utaguswa tu na aya, utaguswa tu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa si kujenga chuki, wewe rekebisha lile ambalo waona kwamba hili nimelikosea, kumbe muumba wangu anaelekeza hivi, mimi nafanya hivi, basi natakiwa nibadilike kwenye hili. Lakini usimjengee chuki yule anayesema kusema, mbona huyu mchochezi sasa, mbona huyu asema hivi. La, rudi katika mstari. Wayaqulu alladhina amanu, na watasema wale ambao wameamini, wakishafichuliwa hao sasa. Wayaqulu alladhina amanu, na watasema wale ambao wameamini. Sasa amesema Allah atawafichua hawa.
Fa asallahu an yatiya bilfathi au amrin min indi, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ataleta ushindi au jambo kutoka mbele zake. Jambo ni kufichua maovu ya hawa. Wakishafichuliwa hawa, fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, watakuwa kwa yale walioyaficha katika nafsi zao ni wenye kujuta. Yakitokea hayo, wayaqulu alladhina amanu, na watasema wale ambao wameamini baada ya kuwa wamebainikiwa kwamba hawa walikuwa si wa kweli, watastaajabu, watasema ahaula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum, hivi hawa ndio wale ambao wameapa kwa jina la Allah mwisho wa viapo vyao kwamba wako pamoja na nyinyi. Wayaqulu alladhina amanu, na watasema wale ambao wameamini wakistaajabu, ahaulai, hivi hawa alladhina ndio wale ambao aqsamu billahi, wameapa kwa jina la Allah jahda aymanihi, mwisho wa viapo vyao, innahum la ma'akum, kwamba wao wako pamoja na nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia habitat a'maluhum, yameporomoka matendo mema yao. Habitat a'maluhum, yameporomoka matendo yao. Kwa sababu hapa katika neno habitat a'maluhum yahtamil an yakuna min jumlati alqawl, inahtamili ikawa ni jumla kuwa ni katika jumla ile kauli wanayosema waumini. Wayahtamilu an yakuna istinafa min indillah, na inahtamili vile vile kuwa ni maneno mapya lakini yanasemwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tukisema kwamba ni jumla ya kauli inakuwa ni kama inatolea sababu sasa, ni taalili au bayani ya yale maneno yaliyopita. Haulai alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Sasa wanaendelea kusema habitat a'maluhum, yani wanatoa sababu kwamba basi kwa sababu hiyo basi zitakuwa zimeporomoka amali zao. Fa asbahu khasirin, na wamekuwa ni wenye kupata hasara. Lakini tukisema kwamba ni jumla istinafia, ni mustanafa, jumla mpya kabisa, ni kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba amali zao zimeporomoka watu hawa kwa sababu ya uovu wa kile walichokuwa wakikifanya. Habitat a'maluhum, yameporomoka matendo yao.